Asante sana. Omondi Oluoch is a very serious unionist and I respect his brain. Thank you so much for addressing several issues that are affecting teachers. Now, there are different groups which want to talk, but you'll allow me for today to pause from there so that we can allow ourselves to move forward. But on behalf of teachers of Kilifi County, here in this hall, we are having the junior secondary school teachers who are represented here. We are also having the senior secondary school teachers who are in this role, together with the tertiary institution, because those are the numbers that involve KUPPET. As the assistant of executive of this Kilifi County, Omondi has raised several issues that are touching on the life of teachers. But on behalf of these teachers of Kilifi, let me talk to you, Waheshimiwa, on what we really wish to get from you in the parliament. I want to appreciate, because the two of you, we know you one-on-one. Babu, we have never met, but we see you on TV every day. It's good to see you now one-on-one. You've always passed us. So now, number one, today as we are speaking, Waheshimiwa, the insurance that teachers are using is called MKL. MKL, it was AON, ikaenda to Minet, so it is called MKL. This insurance has seriously oppressed teachers in this country. Recently, you saw a picture of a police officer who was complaining, I think they were in Machakos, complaining seriously about the insurance that they are having. Now, the same insurance is what we are using with them. By the time we were fighting to stop that insurance from offering services to us, surprisingly, wakaleta polisi tena hapo ndani. So as we are fighting to leave, they are bringing policemen there. So we became many, and now teachers are suffering. Currently, as we talk, the hospitals that we have been using in Kilifi County have now withdrawn their services from offering to teachers because the insurer is not paying them. How I wish when you go back to the parliament, how I wish you may take this as a priority so that we may learn, we may remove this insurance from teachers. But even before we remove that, when we are still struggling to remove this poor one, they brought us another one, Shisha. While we are still fighting, we've been struggling for 4 years to ensure that teachers get a better deal of insurance so that we can be insured, because you know it is our money being deducted. While we are still fighting for that, they brought SHA. Now this SHA, you people call it Shisha in parliament kule. They brought us Shisha. Now it is more worse to us. In fact, I'll tell you that there is a time a teacher was in an hospital and this teacher died. And while we were requesting for this teacher to be admitted on inpatient, the insurer said that the teacher to be treated on outpatient services. And then the teacher died. After the teacher had died, while we are still talking, they still wrote another email. Treat that teacher as an outpatient services. So we were asking, like, now he's already dead. You are still telling us to treat as an outpatient. Si wangetuambia tumpeleke mwalimu mochari. That is the kind of suffering these teachers are going through. It's not our like. But I think the country we are in has led us to a place where I think nobody should speak. And if we try to speak, I was informed that sahi hata mimi siruhusiwi kuongea because nikiongea hapa nitafunguliwa makesi. I was told, the intelligence told me that Opolo, wewe najua unapenda kuongea, lakini this time round kuna DCI wametumwa hapo katikati yenu. Ukiongea hivi utafunguliwa mashtaka and then sasa wewe utawekwa jela ama nipoteze kazi yangu ya kutetea walimu. Now that is the kind of change, pain we are going through in this country. You have been standing firm. You have stood firm. I have seen you. You have always stood firm to tell this government that it is not doing the right thing. I am happy that Baba has gone there. Mimi ni supporter wa Baba number one. In fact, ukikata damu yangu unapata Baba. Lakini sasa kwa sababu Baba ameenda pale, hatutapinga Baba kwenda pale.
Na hatutakataza baba kwenda pale, lakini sasa baba atumie ile hekima ambayo amekuwa nayo akitetea Wakenya kwa miaka hii yote, ahakikishe kwamba ile mambo imelainishwa. Wakimkataa, wakishindikana, mtuambie. Sisi huwa tunapenda kwenda strike na tunaenda tu. Hata juzi walimu tuligoma na hatuogopi, polisi yuko hapa, tunaongea na yeye tukipita gate yao. We can occupy wherever they tell us. So please, ikiwashinda kule, mtukujie. We are ready, always available. Finally, I want to address this issue which is disturbing us so much. Currently, teaching has been a profession. I'm late. Teaching has been a profession, and teaching is a profession. We have always told so many people, and I'm now speaking here because there's a public is here. Teaching is not a call. Those who are called are preachers, and preachers are in the pulpit. Teaching is a profession, and we must be remunerated as professionals. So many people have always mistreated us, thinking, oh, saidia tu hao wanafunzi. Kwani sisi tutasaidia wanafunzi kama hatuna chakula mezani? Unataka kusaidia mwanafunzi, mwanafunzi anakuja darasani ako na simu kubwa kukuliko wewe, uko na katoi, alafu mtu anakuambia it's a call. A call gani? Kwani sisi hatukusoma? Huh? The only call we know is a missed call. There's no any other call we are now calling here. So I want to request you, our honorable members of parliament, please, tuko na our chairman for National Kuppet is in parliament and he sits in the speaker's gallery, Honorable Omboko Milemba. Our secretary gender, National Secretary Gender, is in parliament, Honorable Wambilianga. Those are our officials in Kuppet. We have always and consistently talked to them. Akelo is not in parliament. I was speaking of those who are in parliament. We have consistently and always told them, and me have always sat with them and told them that this is what we are supposed to do for teachers. Lakini it seems like they are also wanabaggle baggle, hawajashikilia hii kitu vile sisi tunataka. Hata mpaka tulikuwa tunaona ni akina Babu akifundisha, basi tubadilishe Babu ndio akuwe chairman wetu wa Kuppet, alafu wale tuwaweke members wa Kuppet. What else? Sasa kama Mheshimiwa Babu anatutetea kama sisi walimu na sio mwalimu, Mheshimiwa Amina anatutetea parliament na sio mwalimu, si basi hawa ndio tuwaweke wakuwe walimu, alafu wale tuwaweke wakuwe kwengine. I am speaking this with passion because there is no way we will give you an opportunity to be in parliament to represent interest of teachers and then you still don't represent it. What are you doing there? Then basi watu watoke, sisi ndo tuende pale. Ikishindikana basi sisi ndo tuende pale, because there's no need. So please, we are speaking this to request you. Kama wamelala, pengine msiwaamshe, tutajua vile tutawaamsha pande yetu. Yeye aamuke tu, aone tu you are now representing teachers talking about salary. And you're talking that teachers are not being paid. Currently we are paid an average, the teachers who are present here, an average of 40,000 to 45,000, the teachers who are present here. Hiyo pesa iko kwa karatasi, lakini pesa yenye iko kwa mfuko ya mwalimu ni 14,000 per month. Is it a lie? Walimu, is it a lie? How much? 14,000 per month. That is what we are earning. Hatujachanga kwa mazishi. Wajua walimu ndio huwa tuko secretaries wa mazishi, sisi ndio tunajulikana kama 14,000 per month. When you are going back to the parliament, Honorable Babu na Honorable Amina, go and tell them that what you are earning is 14,000 per month. I can give you our pay slips and you will see. Where does this 14,000 come? Somebody is deducting us housing levy. Nyumba ambazo sisi hatujui hata zinajengwa wapi. Kwanza kwanza walituambia kwamba hizo nyumba ni kama tutapewa. Tukawasikiza, tukasema hawa watu wanatucheza. Wakakuja wakarealize kwamba tumenyamaza. Sasa wakaigeuza. Sasa hizo nyumba tunalipa nyumba, alafu tukishalipa nyumba hatujui wanajenga wapi, alafu wanatuambia wanatuuzia. Wanatuuzia na sisi ndio tumelipa. Sasa tulikuwa tunalipa kwa nini?
Waheshimiwa, this is the only solution which teachers are having. Please, on housing levy, Uhuru Kenyatta was the president. However much tuliteseka mkononi mwake, lakini alikuwa anajenga nyumba na pesa za grants. Alafu wale private investors wakishajenga nyumba, wenye wanataka nyumba wanaenda wananunua. What is so difficult for this government to leave our payslip alone and go and build houses? Sisi hatutaki nyumba. By the way, sisi tushajenga. Sisi tushajenga nyumba na hatuishi kwa makuti, tunaishi kwa nyumba zimejengwa permanent. Hatutaki nyumba ya serikali. Sisi sio beggars. We are not beggars. Teachers don't want to be beggars. Ati serikali tuambie ati tunataka kuwajengea nyumba. Tulimwambia Ruto tunataka nyumba. Hatutaki. Tuko na nyumba zetu. We want our payslip to start having something so that we can take home. Hata sisi tukienda kwa bank, at least mtu anakutegemea, anajua uko na pesa. Lakini si tutakuwa tunaenda kwa Shylock, Shylock kila wakati, walimu wanaumia. Number two, which is also finishing our payslip. And I'm speaking them deep from my heart. We are paying something called Provident Fund. Provident Fund ni pesa yetu ya walimu ya retirement. Yenye wametuambia it is 7.5% of our gross salary. 7.5%. I think it's 7.5% now, si ndio? We are paying that. Then somebody is telling you again kwamba we are paying again NSSF ya retirement. Sasa mwalimu ni kama they want a teacher to retire twice. You are retiring. Sisi tulisoma aya members. Sisi aya nyamaza baba. Sisi tulisoma ili tukapate pesa tukaishi maisha mazuri. Tunajua vile tutaretire. We know. We don't want somebody to plan for our retirement. We shall retire. We want that our money to help us now. Tunataka kuvaa nguo, tunataka kununua magari. Lakini sasa yeye anataka nikiretire sina nguvu ya kuendesha gari, sina nguvu. Watu ndio wanakuwa wanakula pesa yangu, nimeteseka nao miaka yote. Tafadhali tunaomba hivi. Please, honorable members, help us in the parliament. Remove us for us one deduction. Kama watatuachia NSSF, tafadhali tubaki na NSSF. Kama wanataka tubaki na Provident Fund, tafadhali tubaki na Provident Fund na watoe NSSF. In fact, when they brought the Provident Fund, walituambia kwamba hatutakuwa deducted NSSF. Mpaka wakastop kudeduct NSSF. Then kidogo kidogo sijui appetite ya hii serikali na pesa, wakiona tu payslip. Ni kama huyo rafiki yetu akikaa State House na anaangalia nishachukua payslip ya walimu inasoma nini hapo, anamuuliza waziri wa education, payslip ya walimu inasoma nini hapo, ati iko 18,000, chukua 4,000. That is what they are doing for us. I want to request, please, we have tried and these teachers are killing us. Hawa walimu wanatuua. Hawa walimu wakituona, mimi kama elected official wao, bro, silali. These teachers are killing us. That we have not done anything. In fact, we have deducted their payslip when we got into the office. Na sasa, one thing which is now making this fight difficult, ni huyu jamaa hapendi unions. In fact, wale wenye wako union huko juu, wajua sasa union sasa imekuwa kama ya pesa. Sasa wanaona ni kama wakisukuma kidogo hivi, union itafungwa, tap kidogo ikifungwa, basi watakuwa hawana kazi. So watu wameenda wakanyamaza. So teachers, we are left alone, struggling alone. Please, the only place we are now having our trust in is the National Assembly. That is the only place we now have our trust in. Please fight for us. Hata kama imebidi kuandika bills, some of us, we have very many serious teachers here. Some of them wanted to study law. Hata kama ni kuandika bills, we can write for you our bills and bring to you and you present for us so that you can fight for us.
Otherwise, I want to appreciate you for creating your time to come and listen to us. One group. Oh, I thank you. Hao walimu wako na mambo mengi, sitamaliza yote. Eh? Aya, order members. I want to appreciate one thing. Number one, the junior secondary school teachers mliona vile wameteseka. And they really struggled. In fact, wakaenda mpaka street, mpaka wakafutwa kazi. Some of them are here. Number one, I want to appreciate that they have been employed now on permanent and pensionable. Hata kama haina pesa, lakini at least sasa ni permanent and pensionable. Unaweza enda uchukue loan, alafu ubaki maskini miaka 8. Hata hivyo haina shida. Lakini they are still employing teachers on intern basis, and they are still going to take more than 2 years, which is against the labor laws. The labor law requires that a teacher works as an intern for 1 year and then it is confirmed without going for an interview. They have again employed teachers on intern basis now, which is against the law and against what the court ruling that was passed. They have always been going against the law. Please, we will write to you all these things. Address them for us. And on that note, I have a JSS representative who is here. Tafadhali dakika moja, 30 seconds, ili waone wajue kwamba you are present.
Asante sana. Mimi naitwa Azani Ngumbao Thoya and I stand here as a JS representative. Shule yangu ni pale Milimani Magarini, na nimesikia wengi sana wakizungumza historia zao na viongozi walioko hapa. Mimi historia yangu ni moja tu. Fikirini, hujambo ndugu yangu, siasa ya huyu bwana tulianza tukiwa pamoja, tukiwa pale campus Masai Mara. Yeye kufukuzwa kutoka, nilikuwa nifuate, lakini nusura ikanileta hapa. Bwana Babu Owino, karibu sana kwetu. Wakati ukija Kilifi na Focus, I was the right hand man for Focus pale Kilifi. Karibu sana Kilifi. Zaidi ya yote, nimeambiwa nizungumzie kuhusu hali ya junior school. Mwanzo kabisa ningependa kuzungumza hivi. Walimu ambao wako hapa wengi leo ni walimu wa junior school na ndio walimu wachanga sana. Lakini kikubwa, na haya malalamishi nayaleta kwenu watu wa KUPPET, wabunge mlioko hapa. Tunaambiwa kwamba we qualify to vie but only the JSS representative but not the other positions. Nyinyi kama watu wa KUPPET, tunaomba hebu fikirieni kidogo. There is no way I qualify to vie for JS rep but not qualify to vie for organizing secretary or executive secretary. Hapo kuna mushkili kidogo. Vile vile sisi tuko chini ya mikono ya heads of institutions kule primary. Kuna mateso mengi sana. Kuna mateso mengi sana. We are secondary school teachers under head teachers. Imagine kuna mwalimu amewekwa kofi sababu hajapokea simu ya head teacher. What is that? Vile vile hawa mabwana, ukienda katika kesi nyingine tunazungumzia hapa, if possible we need our own separate union or a welfare that is going to deal with the junior school issue separately. Hivi leo our heads of institution, that the head teachers, wanatupa commercial exams. Hawa walimu wanafunza, lakini kuna macartels huko chini chini ambao wamelazimisha. Leo I'm subjected to deal with a CSO. Sijawahi ona CSO, nimeenda kumuona primary school. Kindly, we are requesting you, mkienda kule bunge, make policies, make vitu ambavyo the junior school teacher atakuwa recognized as a post primary school teacher na their welfare isikizwe inavyopasa. Nikienda kumalizia kabisa, Bwana Babu Owino na Amina Mnyazi, shida za walimu wa junior school ni shida zimezunguka mwalimu yeyote yule. Tukianza story ya discrimination kwamba huyu mfano kwa michezo, there are a lot of policies kwamba sijui watoto wako na miaka 15 wasipite kwenda kucheza. Mwalimu ametayarisha watoto for a whole year ama a whole term, akifika sijui anaambiwa ufanye hivi.
Tukienda kufanya michezo, we are combined by the primary school teachers. Kindly, we need to know, are we under primary school? Are we under secondary school? Or we are an independent institution? Let it be tabled on a bill. We need to see ourselves as teachers or an independent institution. Propose a bill at the parliament. Make it known that junior school teachers are separate institution or we are under the head teachers. Kwa hayo mengi ama machache, kama kuna lenye nimemkwaza mtu ama nimemkosea, naomba samahani. Kama kuna mahali nimekosa, naomba tujalize tunavyoendelea. Asanteni sana, karibuni Malindi.
Asante sana. The junior school teachers, let me make it to you clear. And I wish you need to know, you need to listen to me. Azani has raised it and it's important I explain to you. Sawa? In the structure of KUPPET, the structure of KUPPET that we are having currently in our new constitution, Azani naomba sasa unisikize niwaeleze. The structure of KUPPET we are having in our current constitution are 14 slots. In those 14 slots, kuna slot moja ya secretary secondary ambaye Nyazua anavai, ambayo Rispa ameshikilia. Kuna slot moja ya secretary tertiary. Sawa. Alafu kuna slot moja ya secretary junior school. And then the other 11 slots are left for any KUPPET member. Whether you are in junior school, whether you are in secondary, you are allowed to vie in any position. It's only that one which has been restricted for you to be in secondary school, in junior school. The rest is open for you. So don't be fearful. I want to finish there. I want to finish there. Na mtaniruhusu nimalize. Let me recognize the presence of only three people. They'll not talk. They'll not talk because of time. I recognize the presence of our comrades, Kilifi County Comrades Association student. Can you rise? Kilifi County Comrades Association. Kilifi County Comrades Association for Malindi chapter is led by Alex. Alex, wave to this group here. Joe Baba. This is Kilifi County Comrades Association, is a group of students born and raised in Kilifi, but studying in different universities and colleges. Haya, wasalimie.
Haya, Comrades power. Comrades power. Haya, sisi tunasema babu amekuja kwa sababu, si ndio? Babu amekuja. Kwa hivyo walimu msijali, babu amekuja kwa sababu. Alafu pia Mama Amina tunasema ni suluhu na sauti ya Malindi. Kwa hivyo walimu wote walioko jimbo la Malindi, suluhu ipo. Sawa sawa. Comrades power. Comrades here. Sawa. Kwa sababu hiyo, Amina, Mungu akubariki babu, kwa sababu fanya jambo. Asante.
Asante sana. This is a great group. By the grace of God, I am the patron of this group. Started it from grass to grace. So tunashukuru. We are also happy to be joined by one of our executive secretaries aspirants, Bwana Baraka. Baraka, sorry, I beg your pardon because of the busy schedule. Babu has a flight. At least after this program, we will still be remaining with teachers.